Usiku wa jana kwenye tukio la Haji Manara kwenye kusherehekea kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa, alitangaza kuwa anamfuata Haji Manara kokote aendako, na hivyo rasmi na yeye anahamia kuwa shabiki wa Yanga kama ilivyokuwa mwanzo Manara alipomshawishi yeye kushabikia mambo ya mpira na kuwa shabiki wa Simba, na kusema kuwa hakuwa anajua mambo ya mpira ila ni kwa sababu ya Haji, na hivyo hana sababu ya kuendelea kuwa huko ambako alikuwepo wakati yule ambaye alimshawishi kuweza kushabikia mambo hayo tayari yuko kwingine. Kwa hiyo naye hana sababu ya kuacha kumfuata. Sasa leo Haji Manara ameposti video hiyo na kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Nimezungumza mara nyingi katika mambo ya kimipira, ya kimichezo, hakuna asiyefahamu na hakuna ambaye atapingana na hili kwamba nguvu yako kubwa sana imesababisha kuongeza mwamko mkubwa katika football nchini Tanzania. Yaani umefanya maki kweli kina kama sisi sio watu wa kujua mpira sana, lakini tumekuwa penda kufuatilia mipira sana kwa sababu yako. Na nisonge unafiki, unanijua ulipo nipo. Hata ukienda Mtibwa niko Mtibwa. Yaani mimi popote ulipo nipo. Unajua hiyo unajua. Anajua. Na nilikuwa nikibishana sana ndugu zangu ofisini kina Fumbwe pale, bodyguard wangu Onesmo. Kati na Onesmo mimi naamini ambaye naondoka naye. Nikamwambia sasa mimi niliingia mambo ya kwenye Simba, sijui mambo ya mpira, nilimfuata Haji. Haji kaondoka, na baki nafanyaje? Na sijui. Maana mimi kiukweli sijui mambo ya mpira. Napenda tu watu kubishana ile raha, unajua mpira football mkibishana nasikia raha, mnataniana nini? Lakini sasa aliyekuwa ameingiza katika ukumbo ni Haji, hayupo. Sasa nabaki nafanyaje? Kwa hiyo ndugu yangu, ulipo mimi nipo. Yes. Kwa unapoenda kuwa makini, maana huko nyuma sisi tena tunakuwa tena tumebeba bendera lako. Usituingize katika timu za kufungwa, tutatia baya. Tuko sasa hivi vizuri, tunaongoza ligi na mwaka jana tumechukua na mwaka tutachukua tena. Inshallah. Yes. Mwana Simba ndio maana kidogo. Umeona bana? Na nimpongeze pia kakangu Elsi pale kama rais wa timu anahakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Wakati tumekaa pale alikuwa ananiambia, I say tasnia inakuwa na mambo mbalimbali. Nikamwambia ndio ukubwa, kila kazi ina changamoto yake, lakini kiukweli unafanya kazi nzuri, unawapa wanayanga furaha ambayo kiukweli kwa muda mrefu watu walikuwa wamekosa. Mtu ulikuwa unaweza kuwa shabiki wa Yanga lakini kutoka mbele za watu unaona haya kusema. Lakini sasa hivi mtu unaweza kutembea kwa proud unazungumza, watu wanaweza kubishana. Kwa kakaangu, aje leo siku yako ya kuzaliwa, mimi nakutakia kila la heri, uwe na maisha bora, maisha mazuri, dili ziongezeke, uwe na furaha, lakini ukiacha yote Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema, au vipi bwana, akupe kauli thabiti, na siku akikuchukua akuchukue akiwa amekuridhia, kwa sababu hicho ni kitu ambacho tunaomba tufe ikiwa Mwenyezi Mungu ameturidhia, tukienda tuende peponi kama tulivyodamshi tulivyokaa hivi. Inshallah Mwenyezi Mungu atubariki na kesho na kesho kutwa tukakutana peponi kama hivi. Asante sana.
Imenisisimua mno, imenipa furaha kubwa kuliko mnavyodhani. Ndiyo maana video hii imetangulia kupostiwa kuliko picha nyingine za matukio ya jana. Nani asiyejua Nasibu ni msanii mkubwa Afrika? Nani hajui kuwa kuja kwake Yanga kutaongeza ushawishi hususani kwa washabiki wasio na timu lakini ni washabiki wake? Asiyejua Nasibu ndiyo binadamu mwenye followers wengi zaidi Instagram kuliko yeyote. Unadhani tukimtumia vizuri Yanga itakuwaje? Karibu sana mwamba kwenye klabu ya watu wa nchi hii. Asante kwa heshima hii kwangu, lakini zaidi kwa Yanga yangu. Wewe ni damu yangu, wewe ni rafiki wa kweli. NB, uzuri wa hili hata wale ambao sio team Diamond, wasanii wao nao ni wananchi. Ameandika hivyo Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yanga pia wameshare video hiyo ambayo alikuwa akitangaza rasmi Diamond Platnumz kwamba amehamia Yanga. Wao Yanga wameposti na wakaandika, karibu kwenye timu ya wananchi Diamond Platnumz, watu wakubwa huchagua klabu kubwa na furaha. Ndivyo ambavyo ameandika Yanga kupitia ukurasa wake wa Instagram wakimkaribisha Diamond Platnumz. Imekuwa ni story kubwa sana kwa siku ya leo juu ya uhamio wa Diamond Platnumz ndani ya klabu ya Yanga. Tunaamini Diamond Platnumz kama Yanga watamtumia vizuri, basi atakuwa na faida kubwa kwa klabu hiyo na kuhakikisha kwamba anakwenda kuongeza tija kubwa ndani ya bara la Afrika na nje ya Afrika kwa ujumla kutokana na ukubwa wa Diamond Platnumz. Hizi ni update kutoka katika maeneo mbalimbali na hapa ni katika upande wa kimichezo. Mimi ni top scorer Red Footer, jezi namba 7 mgongoni, Emmanuel Chazi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.